Sasa tunayo taarifa kuhusiana na klabu ya Yanga ambapo tumeweza kushuhudia leo hii wameweza kukabidhiana ama kuwasilisha ile rasimu ya mfumo wa mabadiliko katika klabu hiyo, ambapo tumeweza kushuhudia Engineer Hersi Said kutoka GSM akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwasilisha mfumo huo ambao umetoka La Liga, lakini pia Dr. Mshindo Msolla mwenyekiti wa Yanga naye pia alikuwepo katika hafla hiyo, lakini pia Senzo Bart Mazingisa ambaye ndiye mshauri katika klabu hiyo ya Yanga na ndiye mtu sahihi ambaye pengine naweza kusema ni mtaalamu katika mchakato huu, naye pia alikuwepo na kila mmoja aliweza kuzungumza katika upande wake na kueleza faida za kuelekea kwenye mfumo huu, ambapo sasa tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Yanga pengine ikawa inaingia kwenye mfumo huu wa mabadiliko, na tutakuja kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na hiyo. Zaidi kwa karibu nasi, hii ni Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV. Utakuwa nami wako top scorer right footer jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, sababu na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Omar Hassani, mimi najua uko poa na ndio maana uko hapa. Sasa moja kwa moja bila kupoteza wakati tuanze kutazama kuhusiana na taarifa hii ya Yanga, mfumo wa mabadiliko. Pengine kwa mtu ambaye hajafahamu kwa undani zaidi mfumo huu, kwa namna mchakato ambapo umepitia, inaweza kuwa tofauti kidogo na klabu zingine, kwa sababu hapa tunazungumzia Simba na ambao inaelezwa wapo kwenye mfumo ama mchakato mfumo wa mabadiliko, lakini kwa Yanga inaweza kuwa tofauti kidogo na Simba jinsi ambavyo Yanga anakwenda.
Kila timu ina mchakato wake upo kivyake kivyake, unajua hata kwenye familia, kila familia ina mchakato wake. Familia ya kwanza na ya pili haziwezi kuwa zina mchakato sawa namna ya uendeshwaji wa familia, hata kama wote watakuwa wanajiendesha kwa falsafa moja, lakini mambo yatakuwa tofauti. Dr. Mshindo Msolla wakati anachaguliwa katika ilani yake ya uchaguzi, kuna vitu ambavyo alivipa kipaumbele. Kitu cha kwanza ilikuwa ni umoja kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga, lakini kitu cha pili ilikuwa ni kutengeneza mabadiliko ya mfumo wa klabu, na leo imethibitisha kwamba ile azma wakati anachaguliwa kuiendesha klabu basi imeonekana walau kwenda kutimia kwa kiasi hicho ambacho kipo, na ukiangalia tangu uchaguzi umepita ni karibu mwaka na nusu unaelekea. Kwa hiyo unaona kabisa tayari ile lengo la pili wamefanikiwa kwa kiasi. Sasa leo wamekabidhiana. Kwanza, ukabidhisho wa kwanza ulikuwa ni kutoka kwa Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti katika ule kwa upande wa uwekezaji, ambaye yeye ndo alienda La Liga kule kwa ajili ya kupokea hayo maelekezo ambayo anatakiwa yawepo kwenye mfumo wa uwekezaji ambao Yanga wanataka kuingia na ile michakato yote ambayo ilikuwa inatakiwa kupitiwa. Yeye alifanya utaratibu wa kuikabidhi klabu, kwa maana kumkabidhi mwenyekiti, kwa sababu klabu inaendeshwa na mwenyekiti. Kwa hiyo alimkabidhi mwenyekiti kwa klabu, lakini walimkabidhi mwenyekiti wakishirikiana na mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko ambaye alikuwa ni Haji. Kwa hiyo wao wakafanya hivyo, walivyomkabidhi mwenyekiti, na mwenyekiti naye alikuwa anatakiwa afanye ukabidhisho kwa secretariat, kwa maana inayoongozwa na kaimu katibu mkuu Haji mwingine tena, maana kuna Haji wawili pale. Lakini katika huo mchakato wa mabadiliko kuna mshauri. Kwa hiyo mwenyekiti alimkabidhi Senzo Mbasa Mazingiza na pamoja na kaimu katibu mkuu ambao watakaa secretariat kwa ujumla na mshauri mkuu ambao kwa huo mchakato wa mabadiliko Senzo, ili kuona sasa wao yale mapendekezo, kwa sababu hiyo ni rasimu ya awali, kwa maana yake kutakuwa kuna marekebisho ya vitu mbalimbali ambavyo wao kama secretariat, kwa maana ya kamati ya utendaji na mshauri mkuu ambaye ni Senzo, watakaa watajadiliana kwamba hiki tukipe kipaumbele, hiki tukiache, hiki tukitoe, hichi kifanywe hivi, hichi kifanywe hivi. Baada ya hapo sasa wao kama wao watamrejeshea mwenyekiti kwamba bwana, ile kazi uliotupatia ya kufanya marekebisho na kuangalia kipi kitoke, kipi kiingie, kipi kiwekwe sawa ni wapa. Alafu tena mwalimu kwa maana Mshindo Msolla atawarejeshea tena kamati ya uwekezaji sambamba na Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti katika uwekezaji huo, na tena kurudishwa wapi La Liga. Ndio mchakato namna ambavyo unatakiwa kuenda. Lakini ukiangalia Yanga wanaonekana wamekuwa na haraka sana katika mchakato wao. Si kwamba wamekuwa na haraka kwa maana wamekuwa na pupa, lakini mchakato wao umeenda kimfumo, kwa sababu mchakato wao umewekwa wazi zaidi, kwa maana kila hatua ambayo wanakuwa wanaipiga inakuwa ni rahisi kuonekana. Na hata ukiangalia namna Mshindo Msolla alivyozungumza, unaona ni anaonyesha kwamba mpaka wanachama wa matawi yale makubwa Watapewa nafasi ya kwenda, viongozi wataenda, lakini wanao watapewa nafasi ya kukaa wiki 3 kujadili yale ambayo yalikuwa yamezungumzwa na ambayo yapo kwenye, itakuwa nafikiri ni short summary ambayo itakuwa imetengenezwa kutoka katika kamati ya utendaji sambamba na mshauri mkuu ambaye ni Senzo Mbasa Mazingiza.
Katika mfumo huu wa Yanga ambao wanaingia, pengine huenda tukaweza kusema kwamba Yanga wamewapiga gepu Simba, kwa maana tunaona kwamba Yanga wanakwenda kufanikiwa na huenda wakafanikiwa kabla ya Simba, kwa sababu Simba tumeshuhudia rumors nyingi ambazo zimetokea hivi karibuni, zaidi tume ya ushindani ikisema kuwa haijatambua mfumo huo na haujaweza kukamilika. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mchakato ambao kwa Simba bado ni mgumu, kwa maana hakuna maelewano, lakini kwa Yanga tunaona mchakato ambao pengine unaweza kwenda kufanikiwa muda si mrefu.
Kwa hiyo changamoto kubwa kwa Simba kujua yani kwamba Yanga watamaliza kabla yao kwa mchakato wa mabadiliko au Simba watamaliza kabla ya Yanga inakuwa ni ngumu, kwa sababu mchakato wa Simba unajua uko wazi. Tumeshasikia wakisema sasa hivi mchakato umefikia 98%, yani lakini hakuna ule uwazi kwa maana hizo 98% je, hizo mbili zitakamilika baada ya miaka mitatu mingapi? Ni kitu ambacho bado hakijawekwa wazi. Na changamoto kubwa kwa Simba ambayo imewakuta wao ni hii TCC, namna ambavyo wamezungumza, yani ni vitu ambavyo vimekuja kuleta dosari katika uwekezaji wa Simba ambao sasa hadi sasa hivi haijulikani kinachoendelea kwa sababu hakuna taarifa rasmi iliyotoka juu ya mchakato wa mabadiliko wa Simba ambao upo. Kwa siwezi nikasema moja kwa moja kwamba Yanga wanaweza wakawahi au Simba wanaweza wakawahi, yani yeyote anaweza akamwahi mwenzake, lakini moja kwa moja kwamba kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kuzingatiwa ni klabu zote ziende kwenye mfumo wa mabadiliko. Haijalishi nani atamwahi mwenzake, lakini kitu cha msingi zote ziende kwenye mfumo wa mabadiliko, kwa sababu inavyoonekana kwa picha ya wazi, huo mfumo wa mabadiliko ndio mfumo ambao una nafasi ya kuviwezesha hivi vilabu viweze kupata maendeleo makubwa. Na ukiangalia hata Yanga walivyozungumza kwamba wanataka ile yani ule ushiriki wa wanachama na mashabiki kwa klabu yao, yani wajihisi na wao ni sehemu ya klabu kulingana na mfumo ambao unaenda. Na hata kwa Simba nao unaweza ukaona hilo limefanyika kwa sababu wanachama na mashabiki, wanachama tukiwazungumzia wanahisa 51%. Kwa hiyo ina maana wao tena wamepewa nafasi ya kuwa sehemu ya klabu. Kwa hiyo klabu yoyote ambayo itafanikiwa kumaliza haraka mchakato wa mabadiliko itakuwa ni vizuri, na kama wakifanikiwa Simba manake Yanga nao watashawishika kwa maana tupambane tumalize, na kama wataanza kufanikiwa Yanga kabla ya Simba, basi Simba nao wataamka haraka kwa sababu wanaona wenzetu mchakato wao mbona wameanza haraka na wamaliza, basi ngoja na sisi tufanye. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayefanikiwa kumaliza mchakato wa mabadiliko kabla ya mwenzake kitakuwa ni kitu kizuri, lakini kitu bora zaidi ni kwamba hiyo michakato ya mabadiliko ifanyike kwa kuzingatia weledi na mahitaji ya klabu, kwa sababu klabu ndio ambazo zinakuwa sehemu ya mabadiliko, na klabu zote mbili zinaendeshwa kwa mfumo wa wanachama. Kwa hiyo maslahi mazuri ya klabu yataletwa na yani kwa maana maslahi mazuri kwenye mabadiliko yataitengeneza klabu kwa nzuri, na klabu ikitengenezwa kwa nzuri maana yake wanachama watakuwa wamenufaika. Lakini mabadiliko yakiwa yamepelekwa kwa haraka na yakawa hajazingatia hiyo misingi, maana yake klabu itanufaika kwa kiasi kidogo, na mwisho wa siku klabu inaendeshwa na wanachama, na wanachama nao watakuwa hawaridhishwi na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo huenda mabadiliko hayo yakaja kuleta madhara. Kwa hiyo kitu cha msingi yaendeshwe kwa weledi, kwa kuzingatia faida ambayo klabu watanufaika nayo.
Huenda kuna watu hawajafahamu bado kuhusiana na mfumo ambao Yanga anakwenda nao, na zaidi ukihusishwa La Liga. Kuna watu huenda wakawa hawajafahamu mfumo huu unaingia vipi, kwa maana La Liga wanaingia vipi katika mfumo huu wa kuelekea katika mabadiliko ya Yanga, lakini GSM pia nao wanahusika vipi katika mfumo huu?
Mabadiliko ya kwanza yalikuwa ni kwa Yanga. Unajua Yanga walikuwa wanataka mabadiliko. Umeona? GSM wamesimamia, kwa maana wao walisimamia kile ambacho Yanga wanakihitaji. Kwamba Yanga walikuwa wanahitaji mabadiliko. Kwa GSM kama kampuni ilisema basi kwa kuwa mnahitaji mabadiliko, sisi kama kampuni tutasimamia. Tutasimamia kwa misingi gani? Maana yake tutatafuta wataalamu wanaojua hii swala. Kabla La Liga alishawahi kuja hapa mmoja wa wataalamu kutoka Ureno ambaye alifanya kazi FC Porto zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu, hata Engineer Hersi alithibitisha kwamba yule ndo watu wengi walijua, lakini wapo wengine ambao walikuwa wanawasiliana nao juu ya hicho ambacho kilikuwa kimeendelea. Lakini kitu bora kilikuja ni mara baada ya GSM kuwa approach La Liga na La Liga kukubali kuwa sehemu ya ushauri kuelekea mabadiliko hayo, na Sevilla wakawa ni moja ya timu ambayo itakuwa na nafasi ya kuielekeza Yanga wapi inapotakiwa kuelekea katika mabadiliko hayo. Sasa na klabu kama klabu tayari wametafuta mshauri wa wapi? Wa nje, ambaye alikuwa na nafasi ya kuwaelekeza namna ambavyo mchakato unatakiwa kufanyika. Je, klabu ina wataalamu ambao nao wana nafasi ya kushauri juu ya mabadiliko kwa maslahi ya klabu? Kwa sababu unapewa msaada lakini huwezi kujua yule ambaye anakupa msaada anakupa msaada kwa maslahi ya kwako au ya kwake. Sababu hayo yote hapo. Mtu anaweza akakusaidia lakini kumbe anakusaidia kwa maslahi yake binafsi, licha wewe kuwa utasaidika, lakini kuna yule mtu anakusaidia kwa maslahi yako binafsi. Sasa wewe utajuaje huyu mtu ananisaidia kwa maslahi yangu binafsi na yeye si kwa maslahi yake zaidi? Na ndio hapo klabu ilipochukua hatua ya kumtafuta mshauri ambaye ni ana uzoefu juu ya mabadiliko ambaye ni Senzo Mbasa Mazingiza. Kwa hiyo wamemtafuta mtu, kwa hiyo ina maana yeye si sehemu ya La Liga, kwa maana yeye hahusiki kule. Anayehusika kule ni Engineer Hersi ambaye yeye ni mtu kutoka GSM, kwa sababu GSM ndio ambao waliwatafuta La Liga na kuambia kuna klabu ya Yanga inahitaji 1 2 3. Kwa hiyo La Liga nao wametoa mwongozo kupitia Sevilla kwamba hiyo klabu ili tuende kwa mchakato itakuwa ipitie kwenye hatua 1 2 3. Kwa hiyo Engineer Hersi alichokifanya ni kuleta yale mapendekezo, kwa maana hiyo rasimu kwa klabu, na klabu sasa imempelekea mshauri mkuu katika huo mchakato wa mabadiliko ambaye ndio atapitia hivyo mapendekezo na kila kitu. Na uzuri Senzo ana uzoefu mkubwa, kashafanya kazi Afrika Kusini na hapa Tanzania vile vile amefanya kazi kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ndio namna ambavyo huo mchakato ulivyoenda. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu, nafikiri kidogo kuna picha watakuwa wameipata.
GSM anasimama kama mratibu, kwa maana hii anasimama kama mratibu ambaye anawasilisha, kupokea, kuwasilisha na kupokea.
Yeah, yeye anasema kama mratibu kutoka Yanga kuelekea, yani yeye yupo katikati ya Yanga na La Liga, na ndio maana unaona aloenda kule ni Engineer Hersi, kwa maana lakini kwa GSM bado hajasimama kama mwekezaji, na huenda yeye akashiriki kwenye mchakato. So far sijakuwa mwekezaji wa klabu, yeye akaendelea kuwa tu kama mdhamini na hivyo, lakini na vile vile ana nafasi ya kuja kuwa mwekezaji kama hizo tenda zitatangazwa na mtu atokea kuhitaji. Kwa hiyo itategemea na wao GSM watakavyoona, lakini kwa sasa hivi GSM bado hawajasimama kama wawekezaji, wamesimama kama watu ambao wanashughulikia huo mchakato na kuiunganisha Yanga na La Liga.
Hapo umezungumza vizuri. Kwa maana hii tunaweza kusema kwamba hajajulikana ni nani ambaye atakuwa mwekezaji ama atanufaika na mfumo huu wa mabadiliko, kwa maana ndiye atakuwa anaiendesha klabu katika mfumo huu wa mabadiliko. Huenda watu wakawa wanachanganya kwamba pengine La Liga ndio atakuwa wanaiendesha klabu kupitia mfumo huu wa mabadiliko.
Yanga bado hawajatangaza mwekezaji ni nani, unajua. Ndio kwanza wapo kwenye mfumo wa kutengeneza hayo. Alafu wakishafanikiwa kubadilisha huo mfumo, ndipo hapo watakapotangaza sasa nafasi ya watu kuja nini? Kuwekeza. Kwa maana mtu anakuja kuwekeza anakuta klabu tayari ina taratibu zake, na hicho kitu ndicho ambacho huenda kimechangia hata kwa kuwakwamisha Simba kwa kiasi, kwa sababu Simba wao ndio walikuwa wameanza, unajua huu mchakato. Unajua unapoanza kuna vipengele vingi unavyokuwa bado una uzoefu navyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa nacho kimechangia kuchelewesha mchakato wa Simba, lakini sifikiri kama Simba ile mpango ambao waliweka labda wangekuwa washaibadilisha klabu na kila kitu. Kwa mfano kama Simba wangekuwa wameshaweka uratibu kwa hizo asilimia, manake mwekezaji alikuwa anakuja ni kuweka pesa na mfumo kuanza kufanya kazi. Changamoto ambayo ipo kwa Simba wao bado ule mfumo haujakamilika. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mwekezaji bado hajaweza kuweka pesa, na ndio maana kwa Yanga wao wamekuja kwamba tukamilishe mchakato wa mabadiliko, ule mfumo uwe tayari, alafu ndo mwekezaji aje aweke pesa yake. Kwa hiyo pesa akiweka itaanza kuzunguka kulingana na mfumo ambao upo.
Huenda ikaja kuleta migogoro baadaye kutokana na aina ya hisa ambazo zitatajwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hazijatajwa kwamba ni hisa ngapi ambazo zinakwenda kuchukuliwa kwa Yanga na kwa mwekezaji. Sasa hatuwezi tukaja kushuhudia baadaye mshakamilisha mfumo alafu migogoro tena inaibuka kwa baadhi ya wanachama kutokuridhia aina ya hisa ambazo pengine zinawekezwa.
Sasa hiyo itakuja baada, mfumo bado hujakamilika. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama itatokea hivyo au itatokea hivyo. Kikubwa tusubiri mfumo utakapokamilika tuone wanachama wataridhishwa, kwa sababu na uzuri kama umemsikiza vizuri leo Dr. Mshindo Msolla amezungumza ni kwamba wanachama wataelekezwa, mambo yote yatakuwa ni wazi. Kwa hiyo sifikiri kama kuna mwanachama tena baada ya mfumo tena kukamilika alafu watakuja waanze kupinga, wakati na wao watakuwa wamepewa nafasi ya kushiriki katika huo mchakato.
Na uzuri zaidi ametangaza kwamba hivi karibuni kutakuwa na mkutano wa wanachama kwa pamoja na klabu ya Yanga. Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kunyoosha kwa uzuri zaidi kuhusiana na taarifa hiyo, na hatujaweza kupindisha pindisha bwana. Kila kitu ambacho unaenda wakawa wanajiuliza tayari, pengine hakuna Zile kusema kwamba mimi sijaelewa. Nadhani mimi mwenyewe pia nimeridhika kutokana na hiki ambacho tumeweza kukizungumzia. Sawa, hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni, tumeweza kuzungumza kwa uzuri kuhusiana na taarifa hiyo ya kuelekea mfumo wa mabadiliko katika klabu ya Yanga, kuelekea katika mfumo wa mabadiliko namna ya kuiendesha klabu ya Yanga. Hivyo ndio ambavyo tunaweza tukazungumza kwa usahihi zaidi, na hiyo ndio lugha sahihi ambayo tunaweza tukaitumia katika swala hili la klabu hiyo ya Yanga. Asante, hadi wakati mwingine tena tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Top Score Right Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, nikidunda kwa uzuri kabisa na mwanamichezo mwenzangu hapa Omar Hassani, mzee wa Dimbani, ambaye tumeweza kupitisha kwa uzuri katika hiyo taarifa. Hadi wakati mwingine tena tukutane, tuweze kujua yapi ambayo yatakuwa yamejiri ndani ya Uhondo Michezoni.